Rajab Kiungiza asimame ili amkaribishe mudiri wetu na shekhe letu na mwana wazuoni wetu inshallah. Karibu habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mimi nifanye kazi moja tu niliyoagizwa kufanya, nayo ni kazi ya kumkaribisha shekhe wetu, kipenzi chetu, baraka yetu, mudir wa Mahad ya Shams Al-Maarif Al-Islamia pale Duga, Tanga mjini, ili aweze kuzungumza na hadhira hii ambayo imejumlika hapa kwa ajili ya kumadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudir, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhili zake tumeweza kukutana tena hapa katika kijiji hiki cha Baura. Tena hatukuja kununua mbaazi wala mahindi wala ng'ombe wala kutafuta asali. Tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumekuja kwa nembo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Innamal a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa nia. Maadamu katika amali hiyo humuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufanyi amali ya kunywa tembo alafu useme nina nia njema. Maanake saa ingine huwa watu wakahoji, wale wapenda kupinga kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba kwa mfano mimi sasa ninywe tembo alafu niseme kwamba nakunywa kwa nia nzuri, itakuwa ni sawa hiyo? Hayo ni maneno ambayo yanasemwa na mtu ambaye hakufikiri, sababu hata Mtume aliposema innamal a'malu binniyati hakukusudia maasi. Sasa kama tumekutana kama hapa, hakuna lolote la maasi tufanyalo katika mahali hapa, na nia yetu ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena tumetoka mbali, nia yetu ni kutimirana, kumtimira mzee hapa Haji Lutu na familia yake. Nikisema kumtimira, nafikiri wengine itakuwa imepiga chenga kidogo. Tumekuja kwa ajili tuseme kwa lugha kwamba tumekuja kumuunga mkono mwenzetu Haji Lutu. Ameweka jambo hili hapa kwamba yeye kwa makusudi kabisa katika kijiji hiki nyumbani kwao, hadhara iliyokuwa ikifanya na wazee wake na yeye aifanye, Sisi tukatoka huko kwa nia ya kwamba tukamuunge mkono katika lile lake, hapo tayari tumefanya amali njema. Ahabul amali ila Allahi ba'da alfaraidh idkhalu sururi ala almuslim. Sasa kama nimemfurahisha Haji Lutu mimi kutoka Tanga mpaka hapa, na Mtume akasema hiyo ni katika ahabul amali, kwa nini nisipate thawabu? Kwa nini sisi tuliotoka Tanga na kina Sheikh Sisi hapa, wazee wa Arusha hawa kina Sheikh Shaabani na kina Sheikh nani Sheikh Kiungiza na wengine waliotoka Dar es Salaam kwa makundi, daraja kwa daraja, aina kwa aina za watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu adumishe amali zetu hizi, mapenzi yetu haya ayadumishe. Hii mikusanyiko ya Maulidi ni katika vitu ambavyo vinatujengea mapenzi sana. Watu mbalimbali tumejuana katika hizi hadhara. Hadhara za Maulidi ndizo ambazo zimefanya tujuane wengi wetu. Mimi nilikuwa simjui Ustadh Ashraf kabisa tena, lakini nimemjua hapa. Tumekutana hapa kwa Sheikh Lut, mpaka leo tunafahamiana, lillahi alhamdu, na kila mtu anafahamika kwa jambo lake la kidini kwamba yule ni qari'ul Qur'an, ni mtaalamu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwingine na mwingine tukamfahamu kwa sifa yake hii na ile. Kwa hiyo ndugu zangu, tusirudini nyuma, hii ni mbele kwa mbele, kwa sababu dini ni inawasa, dini ni pana. Basi yule anayeona kwamba haya hayafai akae kando, sisi tutaendelea, hatutoacha. Na wewe ambaye uko katika kheri hii, usisikize miruzi mingi. Mimi kwetu ni Sambani. Kuna msemo mmoja wasema miuzi mingi ya aza makui. Makui ni mbwa. Unaona? Kwa sasa katika kuwinda, ikawa kila mara mbwa asikia fyefye kutoka huko, mara asikia huko fyefye, mara huko fyefye, lazima atapotea tu. Kwa sasa wewe usisikize minja nyingi, watu wakipiga vikorombwe wewe usisikize, wewe acha wanaopiga kelele wapige, maadamu mashehe wanaotegemewa waliotuwekea huu Uislamu, nasema waliouweka Uislamu katika miji hii mpaka tukaukuta sisi, maadamu haya ni mambo walikufa nayo, basi wewe ondoa shaka, hakuna shaka kabisa, sababu haya ya kupiga pinga katika miji yetu hayakuja miaka mingi. Katika kipindi chetu sisi tukiwa wadogo tumeyaona, tena wala sio wadogo wa hivyo, pia tuko madrasa twasoma, ndio yaingia mambo haya kwamba hiyo bidaa kufanya Mtume kullu bid'atin dalala. Lakini masheikh walikuwa wakizijua hizo na walikuwa wakizisomesha, na Sheikh Shabani wamezisomeshwa kabla hatujazaliwa sisi hizo kina kullu bid'atin dalala, wazijua zote. Sasa wewe wapata shakani. Kikubwa ndugu zangu, tuishikeni dini yetu. Kuna mambo sasa hivi ya kuyazungumza sana, kuna mambo sasa hivi ya kuyatazama sana, ya kujihadhari nayo sana, kama ambavyo ndugu yangu hapa Sheikh Sisi amedana katika sehemu nyingi sana ambazo zinatugusa sisi Waislamu, zinagusa jamii yetu tunayoishi. Na wallahi ufumbuzi haukuwa ila ni kuufata Uislamu kwa ukamilifu wake. Haya yote yanayokwenda haya, si kuna ubakaji, kuna ulawiti, kuna migogoro chungu mzima katika ndoa, ndoa zavunjika, na ujambazi umeenea katika kila kona.
Hakuna tena amani, hakuna tena uadilifu, hajulikani nani muungwana, nani mtwana, hajulikani nani msomi, nani si msomi, hajulikani nani muhuni, nani mstaarabu. Imefikia mpaka hajulikani nani baamedi, nani mfanyakazi wa ofisini, nani mtumishi wa serikali aliyepewa dhamana ya kusimamia mambo ya serikali hajulikani, wala hajulikani baamedi ni upi, wala hajulikani wale wanaokwenda kule katika nani yale mahoteli yale na mabaa wakajiuza, tofauti yake hajulikani na yule ambaye ni mstaarabu, wote sawa, hasa katika mavazi. Lakini hii ni nini? Watu wameacha asili zao. Sisi tukiwa Waislamu tuna asili yetu, Kitabullahi wa sunnatu Rasulillah. Hiyo ndo asili yetu Waislamu. Lakini hata wasiokuwa Waislamu pia wameacha ule utamaduni wao wa Kitanzania, utamaduni wao wa Kiafrika. Yaani ukiingia katika maofisi siku hizi ya umma, mavazi yanayovaliwa ni hatari. Sasa mimi najua zamani sisi wakati ni wadogo, ilikuwa mavazi yale tunayoyaona leo katika mabenki, tunayoona leo katika ofisi za wakuu wa wilaya, tunayoona leo katika ofisi za wakuu wa mikoa, tunaoona katika ofisi mbalimbali, ilikuwa yale tumeyazoea kuyaona, wale wadada wanaouza baa, maweita wale wa baa, ndio tulikuwa tukiona wanavaa mavazi yale, lakini leo wanavaliwa na wale wanaoitwa wasomi. Ndio ustaarabu, manake ndio uzungu sasa huo. Kwa turudini kwenye kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna kitu kibaya sasa hivi tulichonacho sisi Waislamu kama kuondoa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu. Hatuna tena hofu ya Mungu katika nyoyo zetu, lakini tumejaza zaidi hofu ya maisha. Haya yote ya kwamba watoto hawaendi tena madrasa, ya kwamba watoto wanashinda mashuleni kutwa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 2 usiku, wale ambao hawajafika darasa la mtihani mpaka saa 11 jioni. 11 hiyo akitolewa shule mpaka afike nyumbani tena ni magharibi. Mpaka saa nyingine wewe ambaye una msimamo wa kwamba mwanao aende madrasa, kuna wakati pia wamuhurumia, sema hebu ngoja leo nimwache alale apumzike naye kidogo, maana toka saa 12 asubuhi ametoka nyumbani mtoto huyu. Kama kule mijini ambako akatafuta daladala kwanza, atoke saa 12 aende kituo cha daladala, daladala ile imchukue njiani isimame simame mpaka ikimfikisha shule. Kwa mji ambao hauna tabu kama mji wetu wa Tanga, saa moja moja kasoro. Sikwambii sasa huko mnakokimbilia nyinyi Dar es Salaam. Akitoka saa 12 nyumbani atafika shule saa 2. Sasa mtoto huyo ataminyana kwenye madaladala mpaka akiambiwa sasa katoka shule ni saa 11 jioni, ndio sasa atoke akatafute kituo cha daladala kilipo, aipate saa 12, daladala ile impeleke mpaka nyumbani adhana ya magharibi. Toka asubuhi mtoto yule wewe hujamuona, ndio wamuona sasa kama upo nyumbani. Na pengine wewe na mwanao inaweza ikawa hamuonani mpaka siku za Jumamosi, Jumapili. Akija mtoto kachoka, kenda zake madrasa, kenda sinzia huko, isha katolewa, akija alala, wewe ukija kishalala. Hofu ya maisha tumeijaza katika mioyo yetu. Kwa sababu nasema hivi, kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu serikali huwa ikaweka mipaka, Kasema kwamba mwisho ni saa 9 watoto kutoka shule, lakini ni sisi tunaoitwa na waalimu wa shule. Tukiitwa tukifika kule tunakaa vikao. Kwa sasa watoto wetu wako darasa la 4, watoto wetu waingia la 7 mwaka huu, watoto wetu wako form 2, watoto wako form 4. Na mara nyingi siku hizi sio kuanzia form 2, kuanzia form 1. Yaani zile harakati zaanza darasa la 4, vile pale la 4 mwaka huu tu utaona kama ni mwaka huu tu, lakini ukisha anaweza akachwa mwaka mmoja darasa la 5, la 6 hapo huyu anaandaliwa kwenda la 7. Kwa sasa itakiwa huyu hawa watoto tuwaandae kwa sababu nani syllabus nini, mtaala ni mpana sana, watoto hawa uwezo wao uko chini, tuwaandae. Tena saa nyingine utaambiwa kwamba hao viongozi wa serikali watoto wao hawasomi humu, ndio maana wanawadanganya nyinyi, wanasema kwamba ifike saizi. Kwa hiyo tukubalianeni wazazi, tuandikeni muktasari wa kikao. Wazazi pale nyote kwa pamoja mnakubali. Na akitokea mmoja akasema mimi bwana, hii bwana watoto tuache ni madrasa, atazogomwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hofu ya maisha imetujaa. Maanake huyu mtoto aje kuwa waziri akusaidie. Basi watu watakwenda mpaka watapatana kwamba bwana, sasa sisi tutatoa kwanza hela ya chakula ili wasirudi nyumbani mapema. Tutatoa hela ya chakula, tutatoa hela ya remidio, watoto watoke saa 11 ili wafaulu. Akifika la 7 ambao kuna kambi, hii kambi hii tupate muda mrefu wa kuwa nao. Kambi ile watoto enda kaa huko huko, shule si ya boarding, lakini watoto enda kaa huko. Au hakuna kambi, lakini saa 2 ndio mwisho, wa kike wa kiume watoke shule saa 2 usiku. Kwa nini? Wafaulu. Kwa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala tulku biaidikum ila tahluka, msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Sisi ndo tunaojiangamiza jumla jumla, tunajiangamiza wenyewe. Na Mwenyezi Mungu aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Katika mitihani ya mali na watoto, na hili ni mtihani umetukuta. Sababu ni mali zetu hizi hizi ndio tutoazo ili hawa watoto wabakie kule shule wale. Ni mali hizi hizi ndio tutoazo ili wale waalimu wakae nao mpaka saa 11. Ni watoto hawa ndio ambao twawaacha kule tusiwasomeshe dini, wakati tumeambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa alichokichunga. Tutaulizwa juu ya hawa watoto. Sasa kwa nini kusiwe na ujambazi? Ujambazi lazima uwepo, sababu huyu mtoto wewe usionana naye toka asubuhi mpaka saa 2 usiku, tabia yake unaijua iko namna gani? Na kule shule, je, wale waalimu wanaposhinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 11 wako katika kuwaangalia sawa sawa? Hakuna muda wanaweza wakachomoka wakaenda kufanya mambo sio kweli? Wako katika malezi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanawatazama kweli ipasavyo? Hawendi vyooni hawa wakaenda wakafanya mambo sio? Tunapiga vita ulawiti, tunapiga vita ushoga, tunalalamika kwamba watoto wanalawitiana. Malalamiko haya yapo, sio? Lakini je, tuna uhakika kwamba wakenda shinda kule ile mida yao ya kucheza ile, hawa waalimu wanawatazama, wana uhakika kwamba hawendi kule vyooni kufanya ubaya, kufanyiana mabaya? Kwa kweli ndugu zangu, Tusomesheni watoto dini. Sijui tutayafanyaje hayo ya mapatano yapatanwayo kwa kila watoto wa kidato fulani, lakini tuna hali mbaya. Na kwa hakika kama hii ni fani yako ya ualimu, ukifuatilia vizuri hawa watoto wanaolipiwa pesa za remidio, hawa watoto wanaokaa muda mrefu mashuleni, utakuta kikubwa sana wanachofanya ni kujibu maswali. Si kama labda wanasoma wanapewa material sana, ni kujibu maswali tu ndicho wanachofundishwa. Solve tena afadhali kuna wengine wanafundisha kusolve paper zile ngumu ngumu, lakini kuna mwingine yeye anaandika tu pale ubaoni maswali rahisi kabisa, anawaandikia, wakishaandika akisahihisha basi tayari media ishapita hiyo. Kwa hiyo unakuta wakati wengine wanawekwa alafu hawaongezi kitu. Wapo si wote ambao wanakaa kule mashuleni na wanasoma kikweli kweli, na kama wanapewa mazoezi basi wanapewa ile mitihani hasa ya kuwajenga, ambayo wakiipewa hiyo, wakifanya masahihisho itakuwa kuna kitu wameongeza. Si wote, huo ndio ukweli. Kwa hiyo waalimu watakiwa wamche Mungu. Waalimu nao hiyo ni dhamana, ni amana, hasa waalimu wenzetu wa Kiislamu. Hao wengine wenyewe hawana dini, watajua wenyewe, lakini waalimu wenzetu Waislamu wamche Mungu. Mwaibia wazazi na huku mwazorotesha watoto wa watu. Mwingine hana uchungu kabisa na watoto hawa, anachotaka ni pesa tu. Maana hapo hapo kuna hawa mambo sio ya marimidio na nini, lakini mtu alafu anabuni tusheni yake nyingine, kwa maana ana tusheni yake. Siku hizi tusheni mpaka darasa la pili. Darasa la pili tusheni ya nini jamani? Wakati tuliposoma sisi la kwanza na la pili ni kusoma, kuandika, kuhesabu, KK tatu basi tumemaliza. Asubuhi saa 1 sijui na nusu sijui saa 2 ile mnaingia darasani. Ikifika saa 4, saa 4 sijui 4:30, ngoje ngoje ngoje, kengele inagongwa, mnatoka zenu mbio. Wenzenu wa darasa la pili wanajiandaa kuingia na wao. Ikifika saa 5 wale wa darasa la pili nao wanaingia. Saa 5 ile mpaka nafikiri sijui saa 10 wanatoka, tayari mchezo umekwisha. Lakini mnatoka pale mnakwenda darasa la tatu, nyote mnajua kusoma. Kwanza kutoka la kwanza mpaka la pili, wataingia la pili, watu wote wanajua kusoma. Tabaki tu uzito uzito katika hesabu, mwandiko, lakini itakwenda mpaka mnaingia la tatu. Hakuna hesabu ya kujumlisha inayombabaisha mtu. Watu wanajua kusoma, mtu gazeti unasoma kabisa, una wasiwasi nalo. Lakini leo unaweza ukakuta mtu wa darasa la 4 hajui kusoma. Sasa leo tuition jamani, darasa la pili. Wewe mwalimu, wewe walipwa mshahara na serikali, unalipwa kwa kazi gani? Mbona unachofikiria ni hela tu? Hii ni dhulma. Tukiambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na wewe pia ni mas'uli wewe mwalimu. Watoto wa watu bwana, mnawakosesha masomo ya madrasa. Ya basi wapeni vitu vya maana, pia hakuna. Kiukweli mtihani sana, lakini turudini kwenye Uislamu wetu. Na ndio hivyo, maskini malezi yamebadilika sana. Hicho kipindi ninachozungumzia mimi binafsi, mimi nimeanza darasa la kwanza nina miaka 9 na miezi ndio naingia darasa la kwanza. Sikwenda hata nursery. Kwanza ilikuwa sio lazima kuingia nursery school, ilikuwa sio lazima.
Nimeanza la kwanza na miaka 9 na miezi, lakini nikiwa na miaka 7 niko Tamta nasoma na kwa mwalimu Awadhi barabara ya 14. Na wakati huo nikianza la kwanza ninajua kusoma. 5 jumlisha 3 hainibabaishi. Mwandiko tu ndo ulikuwa mbaya. Sasa ulikuwa sina mazoezi ya kuandika. Sasa hivi lazima kwanza mtu asome chekechea, lazima. Utaenda shule ya 8 ukaanza la kwanza bila chekechea. Maana ni kule kubanwa, waanza kubanwa ukiwa mdogo kwanza, usianze madrasa. Kama sisi wengine tulianza na miaka 7 kusoma madrasa, basi wewe miaka 7 utakiwa la kwanza leo. Wakati huo miaka 4 mpaka 5 uwe chekechea. Anaambie ndugu zangu, tutafika kweli? Tuko mbali sana. Halafu sasa hali zetu ndio hizo sasa, kwamba umeanza la kwanza tayari una juzuu zako kadhaa ambazo wazipiga kimajaka majaka, na kama nakumbuka vizuri juzuu amma ilikuwa iko hapa kichwani tayari, Tabaraka ilikuwa tayari iko hapa wakati naanza la kwanza. Mwalimu wangu kina Mwalimu Muhidini Salim huko Tamta akinisomesha. Mzee nafikiri kama unamkumbuka huyo bwana. Yule ndio mwalimu wangu wa kwanza yule mimi. Unaona? Sasa leo kipindi hicho tunaanza tukiwa wadogo, lakini shule tunakaa masaa machache. Unakwenda shule asubuhi saa 6, ukirudi nyumbani unakula ugali wako, kitabu chako hapa, msahafu wako hapa na risalatani yako, mbio madrasa. Kwa kila siku saa 8 uko madrasa, huna jambo jingine. Ukitoka madrasa Tamta saa 10 sijui na nusu, mbio kwa mwalimu Awadhi baada ya magharibi. Muda mzuri kabisa wa kusoma. La pili, asubuhi unakwenda madrasa saa 4 ile unatoka zako, unamwaga mwalimu Sultani kipindi hicho. Unamwaga mwalimu, bwana kwa heri, nenda zako shule. Mambo mazuri kabisa. Bado baada ya magharibi utaenda tena madrasa. Kwa kuna muda wa kutosha wa kusoma madrasa, ilikuwa kipindi hicho cha ulezi wetu tuliolelewa sisi. Lakini leo sisi twalea madrasa inakuwa ni kama ziada ya jambo. Tena kama kachoka sana pia asende alale. Sasa kusiwe na ujambazi, lazima utakuwepo. Je, kusiwe na ulawiti? Kwa nini kusiwe na ulawiti wakati hawa watoto hawajui ubaya wa jambo hilo? Ndio maana hata katika maofisi kuna ufisadi. Sikia, katika mashirika ya umma kuna ufisadi umejaa. Watu wanatoa maoni kwamba irudishwe ile nani, watu kwenda JKT kwa sababu wanajifundisha uzalendo. Uzalendo gani? Hakuna cha uzalendo bwana. Dini ndio inamtengeneza mtu. Tunataka mzalendo kufanyaje? Uzalendo kitu gani? Mtu apate hofu ya Mungu ndo atakuwa mzalendo. Atakuwa mzalendo huna hofu ya Mungu? Hawa viongozi tulionao sasa, hawa kina Mama Samia, hawa wana ucha Mungu. Utamkuta amelelewa Kiislamu au amelelewa kimalezi ya nini? Ya nini? Ya kitamaduni za Kitanzania, za Kiafrika. Ndio maana leo unasikia kwamba hawakubaliani, si mambo ya ushoga, si nini. Lakini ngojeni sasa, hawa tunaowalea sisi, hawa tuliowazaa sisi, kama umri upo, wakija wakishika wao madaraka, kama utaratibu ni huu huu tunaolea huu, yote atakuja kubalika hayo yote, sababu tunalea watu ambao hawana kitu chochote cha kuwakinga, hawana kitu chochote cha kuwazuia na maovu. Ni dini tu ndio inamzuia mtu na maovu, hakuna kingine. Sharti mtu moyo wake utengenezwe kwanza, awe na hofu, ajue kwamba maisha haya sio ya mwisho.
Kama mtu akijua kwamba maisha haya sio ya mwisho, kuna mengine ya milele, huyo ndo anaweza kujua kwamba bwana, natakiwa niishi namna gani. Kwa ndugu zangu, sisi bwana tumrejeeni sana Mwenyezi Mungu na nyoyo zetu tuzielekezeni sana kwa Mola wetu. Tujueni kwamba hata hawa watoto pia hawa pia wanaihitaji akhera, si sisi peke yetu. Kwa kama wewe unaswali, kama wewe unahudhuria darsa, lakini ujue kwamba kazi kubwa iko kwa mwanao, sio kwako. Wewe ushalelewa tayari, wewe ushatengenezwa tayari, na utakuja laumiwa na mwanao, utakuja laumiwa na familia yako, mpaka wajukuu zako watakuja kushika makoti mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wajukuu wale kama baba yao angenyooka na wao wangenyooka. Itakapokuja kufikia sasa adhabu waiona ile pale, burizatil jahim liman yara, jahannam watu waiona ile pale. Kipi kinachowatia katika jahannam? Ni kwamba hatukuwa katika mstari mzuri, baba hakutusimamia, baba hakutusomesha. Na wale nao watoto baba yao ni huyu ambaye wewe ndio hukumsimamia. Je, hutolaumiwa na wajukuu wewe? Sasa Allah Allah, twendeni taratibuni jamaa, tujue kwamba kuna leo na kesho, na tujue kwamba katika amali zako na huyu mwanao huyu ni katika amali zako, mtengeneze huyu aje akufae fi dunya wal akhira. Hapa hapa duniani kwanza atakiwa atakufaa kama akiwa mtoto mzuri, hapa hapa kwanza, sababu ukipewa umri wewe utakuja kuwa mtu mzima, atakutazama nani? Nani atakaye kuangalia? Ni mwanao, sio? Ajue sasa kwamba ana wajibu wa kukuangalia. Je, kama hajui atakuangalia? Na ndo akhira sasa, ndo kabisa hapo ndo zaidi sasa. Asipokunufaisha atakudhuru akhira, atakunufaisha kama atakuwa mwema, atakunufaisha kama atatenda mema baada ya wewe kuondoka, na atakudhuru kama atakuwa muovu. Lazima atakudhuru, utaulizwa eti, na ukiulizwa utakosa majibu. Mtume hakusema bure bure tu bwana, wa kullukum mas'ulun an raiyati, kwamba wewe uulizwe tu kwamba kwa nini mwanao alikuwa anywa tembo, tena alikuwa anywa tembo kwa sababu wewe hukumpeleka, hukumfundisha maana, yani ubaya wa tembo. Kwa nini mwanao alikuwa acheza kamari, alikuwa akibeti? Watoto wetu wote wabeti sasa ndipo. Mwanao alikuwa akibeti, kwa nini wewe? Kwa nini mwanao ndo alikuwa waziri wa ile wizara inayoruhusu kubeti na wewe ndo unamsomesha? Mali yako ulitumiaje? Alisomesha wanangu. Wala waliokuwa mawaziri katika ile wizara inayoruhusu kubeti, inayoruhusu kamari, katika ile wizara inayoidhinisha ulevi, hapo kweli utakuwa salama? Kwa mali yako imempeleka mwanao kwenye kukudhuru, na mwanao akudhuru juu ya kwamba alifanya mambo mabaya kwa ilmu uliomsomesha ya secular, lakini kwa sababu ilikuwa ni ilmu haina ulinzi. Mwenyezi Mungu atunufaishe na maneno, tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda na natakiwa kutendwa na kuacha na natakiwa kuachwa. Walkamalu lillah, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwambie mudiri wetu, shekhe letu, mlezi wetu, jazakallahu khaira. Tumwambieni tena, tumwambieni tena. Shekhe amezungumza majambo makubwa, sina ulimi wa kuyafuata, isipokuwa tujue kwamba huyu ndio anaingia kutoka Tanga, hajapumzika, hata kukoga hajakoga. Hajilutu kwa wapi? Anakupenda sana huyu bwana mkubwa. Kaingia kutoka safari, hata kuoga hajaoga. Unalijua kabla yangu mimi? Mbona sioni uso wako kama unalijua hilo? Mbona kama hulijui? Kwa hiyo unalijua eh? Bakhti ni yako basi kama unalijua hilo. Lakini hadhara haijui. Wana hadhara, Hawa ndio mashehe tunaowataka katika dunia hii tulionayo sisi vijana, sio wale mashehe kama yule uliotoa mfano mchana. Sheikh Samiri ulikuwa hauko mchana, nimewachekeshe kidogo hawa. Kule kwetu kuna mwanawazuoni mmoja wa Kihabi anafyatua huyo, maana kuna fatwa na fyatua. Yeye za kwake ni nini? Fyatua. Anazifyatua. Sasa siku moja ni mwanawazuoni mkubwa anatukana sana wanawazuoni. Siku moja sisi tuko na wanafunzi wangu tunakula chakula, ilikuwa siku ya Alhamis. Tukamwambia Sheikh, karibu tule bwana. Sasa yeye akataka atuonyeshe ana elimu na anajua Kiarabu, akatujibu Kiarabu, inni la masmum. Akasema inni la masmum, yani akatumia ufundi, inni mpaka la masmumu, katia na malamu humo humo, lakini ndo la masmum. Vijana wakaanza kucheka, nikamwambia ni kweli alichosema huyu, ana masumu huyu. Sema shangaa nini huyu, ana sumu kweli, si ana sumu za kutukana watu. Kwa hiyo wanawazuoni wa kisawasawa ni hawa, ndio tunatakiwa tuwaishi na tuwasome na tufuate miendo yao. Angalieni, mtu anatoka safari, hajapumzika, hajaoga, kapitiliza mwaje kwanza akapata kipande cha Mtume Muhammad, akamswalia kwanza Mtume. Na mimi nilijua hilo, ndio maana nikamkaribisha moja kwa moja kabisa azungumze, ili akimaliza kuzungumza khiari ni yake. Kama anapenda kubaki na sisi hapa abakie, lakini kama pia atajisikia kuondoka akapumzika, kwa sababu kesho kuna mambo pia atakakuendelea, sisi tunakuruhusu mudiri, sisi tutakuruhusu. Kama utapenda kuondoka basi ruksa hii sisi tumeshakuruhusu. Kwanza sio kukuruhusu, wewe ushajiruhusu. Nani ana ulimi wa kukuruhusu hapa? Labda mzee hapa Sheikh Shabani, lakini sisi wengine nani anaweza kusema mbona hatujamruhusu kaondoka? Wewe mruhusu nani wewe?
Ningeendelea kukaa tu mpaka mwisho, hasa kuzingatia kuna wazee hawa, si vizuri kuingia na kuwaacha. Ila sasa toka jana nilikuwa kwenye hadhara, kesho kuna hadhara hiyo tena, natakiwa nitoke niwahi nyingine huko. Sasa kwa udhuru huu nitamuomba hata mzee hapa pia aniruhusu inshallah.
Mzee kashakuruhusu, kasema bila shaka. Lakini kabla hujaondoka mudiri, kuna tukio nataka nilifanya hapa. Kwanza kuna mwalimu wangu hapa, Sheikh Abdallah, wewe ni mwalimu wangu. Sheikh Abdullah, wewe ni mwalimu wangu. Huwezi kupenda mimi niseme hivyo, lakini mimi nasema jamanini, huyu ndio mwalimu wangu, na nikimwambia asimama hatosimama. Namjua mimi huyu, tawadhu zake ni za hali ya juu. Na hapo nilipomtaja hivyo kainama ili msimuone, lakini baadaye akishaanza kusimama niulizeni ni yupi, nitaambia ni huyu hapo, mwalimu wangu huyu. Lakini pia hapa pana mtu niliyemuona anamnyoa nywele Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamadhi, yuko hapa. Sheikh Adinan huyu hapa. Huyu namudu, ngoja na asimame huyu. Huyu anaweza kusimama, nikubalie kusimama. Simama wa kuone. Huyu ndio alikuwa kinyozi wa mzee. Kama ndio kuna mwingine, lakini huyu mimi ndio nimemuona anamnyoa. Huyu mzee, tuna shida na nywele za mzee. Hukuweka weka. Zipo. Zipo eh. Mzee anasema anazo. Sheikh Abdulaziz, bwana wa kwanza unipe mimi, usimpe yoyote, mimi nitawagawanyia hawa. Sitajua nywele za wanawazuoni zilivyokuwa ni dawa, eh? Tutajua hiyo. Kwa hiyo Sheikh Adinani ni mtu alikuwa makini kweli kweli, akimnyoa mzee. Mimi nimeshuhudia kwa macho, sijaambiwa. Ndio maana nimediriki kulisema hili mbele za watu, na hata yeye sijui kama amependa nimesema hivyo, lakini ndio alikuwa kinyozi wa mzee Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu, ambaye ametufanya leo sisi nasi ni watu taweza kuonekana mbele ya watu, watu wakaona na huyu naye mtu. Lakini pia tunaye Sheikh Bashir ambaye yuko katika msafara wa mudiri hapa, na yeye ndio kila wakija watu wakubwa wanawazuoni wa cha Mungu, haswa wale ambao wananasibika na Shamsia, Shamsul Maarif, basi hufikia kwake pale Kondoa. Naam. Na ndio ninachotaka kufanya Haji. Haji, mbona una haraka? Tulie bana.
Uliambiwa na Sheikh Shabani, wewe ulikuwa Sheikh Shabani alikwambia ungelikuwa ni mchezaji wewe ungelikuwa unafunga magoli sana. Sheikh Kidago ndo alikwambia hivyo. Tulikuwa na Sheikh Kidago hapa akapata dharura akaondoka inshallah. Sheikh Bashir, simama utoe salamu. Tunakupenda sana. Ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nashukuru kwa kupata fursa ya kutoa salamu, lakini mudiri na wazee wangu, nathubutu kusema mbele ya umma huu, Alhaji Lutu ni mtu muhimu sana. Nilimsikiliza Sheikh Kidago mchana akisema kwamba akiwa katika darsa zake za pale Busati la Mtoro, Alhaji hukaa mahala ambapo Sheikh Kidago atamuona. Akimaliza darsa anamfuata, anamwambia bwana Baura, Baura. Pale mimi nilipata kitu kwamba huyu mtu anatupenda watu wa Kondoa, na alikuwa akipenda mashekhe hawa wafike Kondoa, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya sisi watu wa Kondoa. Mimi nilimuelewa namna hiyo. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kitu kingine alisema kwamba huyu bwana, wazee wasema kwamba soma hadhara popote kule, lakini hayo maulidi yatakuwa yako. Ukisoma hapa ndio yatakuwa ya baba yako. Kwa hiyo amepata bahati pia na sisi tuililie kule kurithi kitu cha baba na ukakishikilia. Alhaji, haya maulidi simama nayo, simama nayo muda wa uhai wako, wala usijali unachokitoa. Mzee anaona kazi unaoifanya na utabarikiwa tu. Billahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nadhani tumesikia maneno mazuri hayo. Sasa ratiba yetu.